Na bakameramene yake.
Ayaki na bakameraman. Amen.
Asante sana, nashukuru. Shangilie. Inuka, inuka tukuone. Elewa.
Amen. Si on peut acclamer
Je veux que tu acclames pour réaliser la puissance du Saint-Esprit au milieu de nous.
L'adresse de ta destinée prophétique.
Pale ni anwani yako ya mwelekeo yako ya unabii.
Nous sommes dans le calendrier prophétique de l'Église.
Hizi unabii ya maombi.
Et l'Église est dans son temps.
Na hiyo ni muda wako.
Dans son temps prophétique.
Ni muda wako wa unabii.
Voilà pourquoi je vous demande de s'asseoir en tant que honorable, son excellence député, son excellence l'homme de futur.
Ndio maana nakusihi ya kwamba uweze kukaa mheshimiwa, mtu mwenye anastahili kuheshimiwa.
Dieu ne travaille pas dans le passé, mais il travaille avec le futur.
Mungu hatumike na yale yaliyopita, lakini anatumika na yaliyokuwa sasa.
Je sais que aujourd'hui, tu vas oublier de mauvais souvenirs
Najua ya kwamba leo utasahau mambo yote mabaya ulipopitia.
à cause de votre calendrier prophétique.
Utaenda kuingia katika kalenda yako ya unabii.
Et je bénis Dieu
Nambariki tena Mungu kwa ajili ya kusanyiko hiyo.
pour cette rencontre. Et je bénis encore Président.
Nambariki
Pendant tout cet après-midi,
ndani ya hiyo magharibi yote,
c'est l'ouvrier mérite son salaire.
mwenye anatumika anastahili malipo.
L'ouvrier
Anayetumika mtu wa kazi anastahili malipo.
mérite son salaire. Je vais enseigner pour comprendre tout pendant tout ce temps va passer dans l'après-midi.
Nakuja kufundisha kwani ujue kwamba muda wote utakapopitisha
Vous allez aimer.
magharibi wa leo na utayafurahia
Et vous aurez aussi votre salaire.
na mtapata pia malipo,
Parce que l'ouvrier mérite son salaire.
kwani mtumishi anastahili malipo.
Verset 18.
Ndani ya kitabu ya Timotheo 1:18,
Et Timothée 5, verset 18. De cette salle.
tawala hiyo chumba,
J'invite les anges au service de la guérison.
naalika wa malaika kwa ajili ya kuponya.
J'invite les anges au service de la prophétie. J'invite les anges. J'invite les anges dans le service de la prophétie. Que cette salle soit remplie de la présence des anges du ciel. Merci tendre Père pour ton amour. Merci tendre Père pour les anges à service qui nous accompagnent cet après-midi. Sois béni tendre Père. Que l'onction de cette thème, que l'ouvrier mérite son salaire. Chacun a besoin de son salaire. Chacun de nous n'a pas besoin de travailler en vain. Seigneur, que cette onction que tu nous as réservée, déverse ça vers tes serviteurs, tes servantes. Que cela soit béni au nom de Jésus-Christ. Amen.
Amen.
Lié. Autorité de Christ, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Je dis Amen. Ils ont leur salaire.
Sana wenye kutumika wako na malipo yao.
Voilà pourquoi l'Écriture dit, tu ne mesureras point les bœufs.
Ndio maana maandiko yanasema ya kwamba utafunga kamwe kilo.
Vous ne mesurerez point les bœufs. Vous ne mesurerez point les bœufs quand il foulera les grains. Et l'ouvrier mérite son salaire.
Amen.
Mais l'ennemi a voulu toujours renvoyer l'ouvrier main vide. Je commence l'enseignement.
Naanza mafundisho.
Je suis une femme qui a une plateforme qu'on appelle femme Armée du Seigneur.
Niko na ndani ya platform wanasema wanawake wenye almedicine.
J'ai deux plateformes. J'ai l'église, je suis leader, je suis visionnaire.
Niko na kanisa pia, niko mwenye maono.
J'ai des églises de Kalima, Shabunda, partout j'ai des églises.
Mahali popote nina makanisa.
Kindu, j'ai l'église.
Kindu nina kanisa.
Mon pasteur Valas, c'est mon pasteur.
Amen.
Et j'ai le plateforme qu'on appelle Femme et Armée du Seigneur, Nouvelle Armée du Seigneur.
Amen.
J'ai une autre plateforme qu'on appelle oh, la révélation des fils de ce sont uniquement pour des leaders hommes.
Funuo kwa ajili ya wanaume wenye maono.
Et des femmes, c'est pour leader politique et religieux, toute leader, toute tendance là où tu veux. Que Dieu t'amène, vous allez avoir l'éthique, tu auras droit de l'éthique.
Amen.
Alléluia. Voilà, cet enseignement est bien pour nous.
Ndio maana mafundisho ni mzuri kwa ajili yetu sote.
On doit comprendre et discerner l'esprit de l'orientation prophétique
Na utaenda kuelewa, kujua roho ya uongozi wa unabii yenye inatuharibu.
qui nous détruit. Vous pouvez travailler des années,
Unaweza kutumika miaka na miaka,
mais l'ennemi a voulu toujours envoyer l'ouvrier main vide.
lakini adui anapenda tu kurudisha mtu mwenye anatoka kutumika kazi mkono mtupu.
L'ennemi ne donne jamais le salaire à un enfant de Dieu.
Adui hapane malipo kwa mtoto wa Mungu.
C'est là que nous voulons voir dans Genèse 31, verset 40 à 42.
Ndio maana tunaenda kuona katika Mwanzo 31 41.
Genèse 31,
Mwanzo 31.
Nous lisons dans le livre de Genèse 31, 40.
40 à 42. 40.
Unaweza piga tena mikono kwa ajili ya neno la Mungu.
La chaleur me dévorait pendant le jour et le froid pendant la nuit.
Anaenda kupasua ndani ya usiku
Et le sommeil fuyait à mes yeux.
na usingizi na kimbia ndani ya macho yangu.
Voilà 20 ans que je t'ai servi.
Mwaka 20 nilipokutumikia,
J'ai passé dans ta maison.
napitiza ndani ya nyumba yako.
Je t'avais servi 20 ans.
Nilikutumikia mwaka 20
Oh, pour tes deux filles.
kwa ajili ya wasichana wako wawili, na mwaka 6
Et 6 ans pour tes troupeaux.
juu ya makondoo zako,
Et tu m'as changé 10 fois mon salaire.
na ukabadilisha malipo yangu mara 10.
Si je n'avais pas eu un Dieu de moi, le Dieu de mon père, le Dieu d'Abraham, celui que je croyais à Isaac, oh, tu m'avais m'envoyé main vide.
Na kama singelikuwa na Mungu wangu, Mungu wa baba yangu, Mungu wa Abrahamu mwenye namwamini kwa Isaka, wale watu wanafanya kazi ya uchawi, kazi yao ni kwa ajili ya kutafuta hiyo manyota,
Ils sont dans la recherche de fouiller les étoiles. Uniquement pour travailler les étoiles des autres.
kwa ajili tu ya kutumikisha manyota ya watu wengine.
Pourquoi vous allez voir beaucoup de gens, beaucoup des enfants de Dieu,
Ndio maana utaenda kutana kwamba watoto wa Mungu mingi
et ils travaillent sans salaire.
wanatumika pasipo kupata malipo.
C'est pour on les appelle, et ça s'appelle les mots là de recherche.
Ndio maana
Dans le monde occulte, dans le monde occulte, ça s'appelle coup d'œil satanique.
wanaita na jina ya utafuti ndani ya ulimwengu wa wachawi, wanaita ude satanike.
Coup d'œil satanique.
Kude jicho,
Coup d'œil. Signifie soki abwaki miso, azofouiller ba étoile divine.
kama natupa macho iko natafuta manyota yenye nang'ara.
Très bien. Bien, Genèse 39, verset 3 à 6.
Mwanzo 2 39.
3 jusqu'à 10.
À 6.
Nous lisons dans le livre de Genèse 39, verset 3 jusqu'à 6, au nom de Jésus-Christ. Et l'Éternel fit avec Joseph, et il prospérait.
3, verset 3.
3.
Son maître.
Et son maître vit que l'Éternel était avec lui, et que l'Éternel faisait prospérer entre ses mains tout ce qu'il faisait. Joseph trouva donc grâce à ses yeux, et il le servait. Et son maître l'établit sur sa maison, et remit entre ses mains tout ce qu'il avait. Or, depuis qu'il l'eut établi dans sa maison et sur tout ce qu'il avait, l'Éternel bénit la maison de l'Égyptien à cause de Joseph.
Et la bénédiction de l'Éternel fut sur tout ce qu'il avait dans la maison et au champ. Amen.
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 Son maître vit que l'Éternel était avec lui et que l'Éternel faisait prospérer entre ses mains tout ce qu'il y entreprenant.
Ya kwamba Mungu alikuwa pamoja naye na Mungu akamwacha aendelee mbele ndani ya mkono wake kwa yale yote aliyofanya.
Joseph trouva grâce aux yeux de son maître,
Yusufu akapata hiyo fursa mbele ya mwalimu wake,
qu'il envoya à son service, qui lui établit sur sa maison et lui confia tout ce qu'il possédait.
na akamtuma katika kazi yake, na akamtia katika nyumba yake, na akampatia yale yote yaliyokuwa yake.
Dès que Potiphar eut établi sur sa maison et sur tout ce qui possédait,
Wakati Potifari alipomtia katika nyumba yake na atawale kila kitu ilikuwa yake,
l'Éternel bénit la maison de l'Égyptien à cause de Joseph.
Bwana Mungu akabariki nyumba ya Misri kwa ajili ya Yusufu.
Et la bénédiction de l'Éternel fut sur tout ce qui lui appartenait,
Na baraka ya Mungu yakashuka juu ya kila kitu ilipokuwa yake,
soit sur la maison,
ndani ya nyumba yake,
soit sur le champ.
hata ndani ya shamba.
Et il abandonna aux mains de Joseph
Akaachilia kila kitu kwa mkono ya Yusufu, vitu vyote ilipokuwa yake,
tout ce qui lui appartenait. Et il n'avait avec lui l'ordre de soi
na alikuwa na haki ya kuamua
que celui de prendre sa nourriture.
ya kwamba yeye apate chakula yake.
Or, Joseph était beau
Kumbe Yusufu alikuwa mzuri, mwenye alikuwa mrembo,
de taille, beau de figure, et toute la responsabilité que Potiphar donna à Joseph, c'était juste pour l'exploiter.
na kila kitu kenye Potifari alimpatia Yusufu ilikuwa kwa ajili aitumikishe.
Je veux que tu écrives et tu enregistres parce que ça va t'aider quand je vais entrer dans la prière.
Nataka uandike au ukuwe na register wakati nitaanza kuingia kuchana chana.
Quand je vais commencer à développer. Tu vas découvrir que vous n'avez pas droit de salaire parce que c'est ton étoile qui est utilisée.
Utaenda kujua ya kwamba huna haki ya malipo, kwani kuna nyota yako walitumikisha.
Quand je vais entrer en profondeur, tu vas découvrir que tous les retards que tu as fait, tu as travaillé pour les autres et non pour toi.
Utaenda kuelewa ya kwamba kazi yote ulipofanya ilikuwa kwa ajili ya faida ya watu wengine, lakini sio kwa ajili ya faida yako.
Et tu as travaillé pour les autres et non pour ta maison ni pour tes enfants.
Na unatumikia watu wengine, lakini hapana nyumba yako wala watoto wako.
C'est bien d'aimer la parole. C'est bien d'écouter la parole.
Inapenda sana kupenda neno la Mungu, inapenda wewe kuzoea kusikia neno la Mungu, na inabidi tena kutia neno la Mungu, kwani neno la Mungu linasema ya kwamba wakati alipomtuma Yesu wakamwambia, nani anaweza kufungua hiyo Biblia?
Mais c'est bien d'interpréter la parole. Quand la Bible me dit, oh, quand on voulait envoyer Jésus, on a demandé qui peut ouvrir ce livre. Et ce livre avait 7 sceaux.
Na hiyo Biblia ilikuwa na soo saba kirumu, na hiyo kirumu saba ilikuwa
Et les 7 sceaux, c'était les 7 cheveux, cette tresse de Samson.
kila kitu ilikuwa ya nywele ya Samsoni,
Et les 7 tresses de Samson, c'était l'esprit de Dieu dans la tête de Samson.
na ile saba ya Samsoni ilikuwa roho ya Mungu yenye ilikuwa juu ya kichwa ya Samsoni.
Aujourd'hui, nous ne sommes pas dans l'état de Samson.
Leo tuko wakati wa Samsoni.
Aujourd'hui, nous sommes dans l'état de toi et moi.
Leo tuko wakati ya wewe na mimi, wakati wa neema, wakati wa kutafsiri neno, wakati ya ujuzi, wakati ya unabii.
L'état de la grâce, l'état d'interpréter la parole, l'état de la connaissance de la parole, l'état de la prophétie. Même la femme, Joël dit, dans les temps, les femmes, les enfants prophétiseront.
Hata wakati wanawake, watoto walikuwa watatabiri.
Mais aujourd'hui, quand la femme prophétise, on critique.
Leo wakatabiri wanawake wanatabiri ndani ya mambo ya giza.
La femme prophétise, on critique. Les hommes prophétisent, on critique. Vous voulez qui?
Kwa nini? Juu kuwe nani?
Vous voulez qui? C'est ça qui a fait pleurer Jean.
Wakati alimlia Jean,
C'est ça qui fait pleurer Jean.
ndio maana ilibidi amlie Yohani.
Jean a pleuré.
Yohana akalia, mnataka mtume nani?
Vous voulez envoyer qui? Qui va aller pour libérer?
Nani ataenda kwa ajili ya kuachilia?
Mais Dieu nous a envoyé.
Lakini Mungu alitutuma sisi.
Vous êtes dans l'église.
Tuko ndani ya kanisa, tuko nasikia neno la Mungu, tuko tunahubiri.
Vous écoutez la parole. Ton pasteur te prêche. Ton pasteur te corrige. Il te donne des conseils.
Mchungaji wako iko na kufanya, iko na kupatia.
Vous voulez qu'on t'envoie qui?
Wewe tuma nani?
Acclamez.
Piga tu mikono.
Il abandonna aux mains de Joseph tout ce qui il appartient.
Akaacha kila kitu yeye ilikuwa yake kwa mkono ya Yusufu.
Et il avait avec lui l'autre soin qui celui de prendre sa nourriture.
Na Yesu alimwacha sasa akuwe na angalia kitu yake ya kukula.
Oh, Joseph était beau, de taille, beau de figure.
Alikuwa mrembo tena na sura nzuri.
Et toute la responsabilité, oh, toute la
Ilikuwa kwa ajili ya faida.
Il n'y avait pas l'intérêt de Joseph.
Hakukuwa nataka faida ya Yusufu, ya intérêt ya ule mwenye iko natumika kazi,
L'intérêt des exportateurs, des tailles des autres, des étoiles des autres.
ya manyota ya watu wengine.
C'est la même chose avec Laban.
Na hivyo hivyo ni sawa kama Labani.
Oh, Laban ne demandait pas la dot.
Labani hakulomba mali,
Laban ne demandait pas l'argent.
hakulomba pesa Labani,
Mais il demandait les années. Laban demandait les années.
lakini Labani akaomba miaka
Miaka nini?
bambula.
Bambula. Laban c'est une bonté.
Hakulomba pesa Labani.
Tu vas trouver que tu travailles avec quelqu'un qui ne te demande rien.
Utaenda kutana kwamba unatumika na mtu hakuombe kitu sana.
Ok, kobala mwasi basengi yo dot te, yo sepeli, surtout yo pasteur. Surtout yo pasteur.
Wewe mchungaji sana, wewe mchungaji unapenda mwanamke wa bure,
Olingi basi ofele. Ofele. Nde bure bure.
ya bure, mwanamke wa bure ndio unapenda.
Bure bure. Omoni famille moko bien.
Unaona familia mzuri, unaenda kuliko bakulombe mali au hiyo mali, anasema hapana, wewe ni mtoto wangu kijana, wewe utatumika kwa ajili ya mume wako, kwa ajili ya watoto wako.
Ok. Ole basenga yo mbongo. Ou bien d'autres. Ah non. Vous êtes vos fils. Tu dois travailler pour ta femme, pour tes enfants. Oh, c'est un code caché. C'est un code caché.
Na ile ni kitu kinafichwa,
Et donc, on peut pas pour exploiter ton étoile.
kitu imefichwa kwa ajili ya kutumikisha nyota yako, kwani una nyota ya kuangara.
Parce que vous avez l'étoile divin. Et ils n'en ont pas.
Ye wao hawana,
Pour qu'ils puissent réussir dans ses affaires, il doit travailler avec votre étoile.
kwa ajili wao waendelee mbele ndani ya mambo yao, inabidi watumikishe nyota yako.
Alléluia. Je peux continuer à parler? Il demandait les années.
Akalomba miaka
7 ans pour Rachel et 7 ans pour Léa.
mwaka 7 kwa ajili ya Rachel na mwaka 7 juu ya Lea
C'est beaucoup. Et 6 ans pour les troupeaux.
na mwaka 6 kwa ajili ya makondoo,
Beta kakile sali combien?
mwaka 20.
Siko beta kakile ya ministère na yo esali combien?
Sasa hesabu tangu ulipoingia ndani ya huduma unafanya mwaka ngapi?
Genèse 31, verset 41. Là où on était, si vous pouvez répéter.
Genèse 31, 41. 41. Voici 20 ans que je suis dans ta maison.
Voici 20 ans que je suis dans ta maison.
Je t'ai servi 14 ans pour tes deux filles et 6 ans pour tes troupeaux, et tu as changé 10 fois mon salaire.
Il a changé combien de fois changé?
Ndivyo.
Bon, regarde là où vous travaillez.
Angalia kwenye mko natumika.
Chacun de nous quatre. Parce que beaucoup de pasteurs commencent à abandonner le travail du Seigneur, le troupeau de Dieu, pour aller chercher le travail.
Bachungaji mingi wanaanza kuachilia kazi ya Mungu, kwani waende kutafuta kazi ya Mungu, waende kutafuta kazi yao wao wenyewe.
Quand tu pars là-bas, tantôt on bloque les salaires. Donc, on a travaillé, j'ai dit, pour que je travaille pour mes enfants, pour ma femme, il faut que je travaille, je dois avoir un boulot.
Kumbe wanafunga pesa yake, hawezi kuangalia kwamba anatumika sana, nilikuwa natumika juu ya bibi yangu wala watoto yangu.
J'aimais la maman quand elle a prêché le matin, elle a dit, Nana, nana, Swahili, Nzambe na lola. Nana kofuta wa pasteur na Swahili wala.
Nani atalipa wachungaji? Nani ataweza kulipa wapasteri?
Est-ce que yo yebi que pasteur aza na salaire? Nana kokofuta pasteur.
Unajua kama wachungaji wana malipo, nani anaweza kulipa mchungaji wake?
Si ce n'est pas l'Éternel qui touche le cœur des gens, c'est lui qui touche le cœur.
Kama haiko Bwana Mungu mwenye anagusa mioyo ya watu.
Et la Bible me dit, l'homme sage, il peut puiser de l'eau ou la recherche dans le puits profond.
Na Biblia inasema mtu mwenye akili anaweza shota maji kwa ajili ya kutafuta ndani ya hiyo shimo ya mrefu, ndani ya shimo ya mrefu
C'est dans le puits profond que tu vas prendre le salaire, tu vas prendre ce qui est à toi.
njoo utapata malipo yako, wala utapata yaliyokuwa yako.
Nani na sala oyo komona pichuna, pichuna.
Nani ndani ya chumba jina lake Pichuna? Azawana Mama Pichuna.
Telema. Nazo enseigner pourquoi kombo nazo enseigner.
Niko nafundisha,
Ntango nakwaka na prière sala makasi orécupérer étoile no eke poto na mobali oyo oyaki na yawo.
fanya nguvu Uende kupokea nyota yako kule kwenye kwa ule bwana mwenye ulikuyaka naye hapa Kampala.
Aye atiki yake.
Anakuacha yeye anaenda.
Tokobetela Yesu maboko.
Tunaweza
Longola souci na ba question ebele.
tosa maswali na mawazo mingi.
Mpona détruire mateya te. Que Dieu te bénisse. Nakorécupérer yo.
Nitakufuata tena nyuma.
Je vais récupérer yo. Acclamez pour le Seigneur.
Piga mkono kwa ajili ya Bwana.
Jacob a dit jusqu'à changer mon salaire.
Yakobo anasema kufikia mpaka kubadilisha malipo yangu mara 10,
Le salaire 10 fois. Pour que Jacob ne trouve pas l'argent.
kwani Yusufu asipate pesa kwa bure.
Ou rien. C'est enlever quelqu'un au milieu de ses jours. Eza kolongola moto na kati ya mikolo na ye. Mikolo na ye akoréussir, yo olongoli salaire.
Ni kutosha mtu ndani ya wakati wake wa kupata, wakati wake wa kufurahi, wewe unamtosha hapo.
Mikolo na ye akoseka, yo olongoli salaire. Mokolo ye alingi aseka, apesi mwasi programme ndenge nakende tosi patron na nga akofuta nga lelo.
Wakati anapanga kwamba leo watanilipa, nikakuya utafanya hivi, utalipia watoto maguo, utabadilisha vitu ya nyumba, utatosha hiyo meza, utatosha masani za kutoboka na tia zingine.
Soki na ye okosala provision, okosombela bana bilamba, okochange biloko ya ndako, okolongola mesa oyo, okolongola basani ya toboka toboka Ok, nde jour bachange salaire,
Anaenda njo siku banabadilisha tena malipo yake.
baprojet na yo nyonso ezokende na mai. Pourquoi?
Yote ndio naandalia inaenda kwa mali. Kwa nini?
C'est enlever quelqu'un au milieu de ses jours. Kolongola moto na kati ya mikolo na ye.
Ni kutosha mtu ndani ya siku yake.
Psaume 102 verset 25.
Zaburi 100
Psaume 102 verset 25.
102
Quand vous regardez la parole prophétique que Dieu a prononcée avec Abraham,
Wakati unapata neno ya unabii Mungu aliposema kwa Abraham,
dans les mêmes paroles prophétiques, Dieu aussi a prophétisé pour Jacob.
na hiyo hiyo neno pia Mungu akamwambia pia Yakobo, wewe Abraham utaweza, utaendelea mbele, kwani kwenye nitakukuza.
Pour Abraham, c'était réussi. Parce que l'enfant était renvoyé par le leadership de la femme comme Sarah.
Mwanamke kama Sara
Elle était éveillée.
alikuwa
Elle a dit, je ne peux pas vivre avec mon fils. Mon fils ne vivra pas seul avec celui-là. Ça a créé.
na akasema ya kwamba mtoto wangu hataishi na mtu kama huyo.
Et c'était un leadership très fort pour protéger l'héritage, pour protéger les salaires, pour avoir les résultats du travail.
Ilikuwa hiyo hali ya juu kwa ajili ya kukinga hiyo mapato, kwa ajili ya kukinga malipo, kwa ajili ya kupata jibu ya kazi.
Sarah voulait chercher le salaire de son mari et de son fils, que l'héritage de son mari.
Sara alipenda ajue wala apate malipo yote ya bwana yake, ya kwamba hiyo heritage ya mume wake iko yale yeye Mungu anapenda.
Ceci, c'est que Dieu veut. Qu'est-ce que Dieu veut de toi?
Nini Mungu anapenda kwako?
Jacob a perdu tout.
Yakobo akapoteza yote.
Genèse 30, 30.
Mwanzo 30.
Genèse 30, 30.
Mwanzo 30.
30, 30.
Genèse 30, 30 nous dit ceci. Car ce que tu avais avant moi était peu de choses. Mais depuis, il s'est fort accru et l'Éternel t'a béni depuis que j'ai mis les pieds chez toi.
Ok.
Et maintenant, quand travaillerai-je aussi pour ma maison?
Mutu nyonso atanga wapi na Bible, tanga, tanga.
Mwenye uko na Biblia soma.
Tanga makasi na voix makasi.
Soma tena na sauti ya juu.
Tanga na. Totangi biso nyonso ensemble.
Mwanzo 30, 30.
Genèse 30, 30. Quand le paix
Bandugu banakuya, huyu anatoka huku shangazi muyomba tate. Bote banakuya.
kuna balambi fufu monene, kuna balambi loso.
Anasonga bugali ya kabambi wali ya mingi.
Oyebi te ke étoile no eza exploité.
Aujue kama nyota yako biko banaitumikisha wewe.
Ntango okosila mbongo, bakangani bachange adresse.
Kumalizika mpesa, banabadilisha anwani, wanatoka kwako wanaenda tena kwa miomba.
Pesa moninga mbote, loba tochange
Salimia ndugu yako, umwambie kwamba tubadilike.
esprit ya servitude.
Hiyo maisha ya kutumikisha.
Lelo tokosilisa ngo monsieur.
Leo tutayamaliza malipo.
Lelo tokosilisa.
Leo tutayamaliza.
Qui travaille pour qui et qui travaille pour?
Nani anatumika kwa ajili ya mwingine na nani anatumika kwa bure?
On ne peut pas travailler pour une perte. Non.
Unatumika kwa ajili ya bure kupoteza? Hapana.
Bato bayaka baliaka yo moko
Batu bakuyake tu bakule, wewe unatumika, baba anashiba.
Yo moko
Kule haukwake pia na ada ya kula, hauna apeti.
Ozalaka mpe na appétit te. Tobeteli Yesu.
Tunampigia Yesu.
Il s'est livré à pleurant.
Ndio maana Yusufu akajitupa na kulia, akamwambia Farao ya kwamba inabidi amuulize mwaka wake.
Et il dit à Pharaon, et Pharaon lui demandait son âge. Pharaon lui demande son âge.
Akamuuliza mwaka wake.
Genèse 41, verset 8 à 10. Nazokima moke moke.
Genèse
47. Genèse 47, verset 8 à 10.
Mwanzo 47.
47, 8 à 10. Genèse 47, 8 à 10 nous dit ceci. Et Pharaon dit à Jacob, à combien s'élèvent les jours des années de ta vie? Et Jacob répondit à Pharaon, les jours des années de mes pèlerinages sont de 130 ans. Les jours des années de ma vie ont été courts et mauvais. Et ils n'ont point atteint les jours des années de la vie de mes pères, du temps de leur pèlerinage. Et Jacob bénit Pharaon, puis il sortit devant Pharaon. Amen.
Pharaon dit à Jacob, quel est le nombre de jours des années de ta vie?
Farao akamwambia Yakobo, na mwaka, namba ya mwaka yako ni ngapi?
Jacob répondit à Pharaon, les jours de mes années de ma pèlerinage sont de 130 ans.
Yakobo akamwambia Farao,
Les jours de mon vin, les jours de ma vie, douloureuse.
siku ya maisha yangu.
C'est que Jacob bénit Pharaon et se retira devant sa face.
Yakobo akambariki Farao na akatoka mbele ya uso wake
Il s'était fâché parce qu'il regretta les années perdues dans le vide.
akashirika, kwani alikuwa amejuta maisha mwaka wala siku mingi alipopitiza mbele yake.
C'est la même chose avec Joseph. C'est la même chose avec Joseph.
Na hivyo hivyo kama Yusufu
Et Pharaon
na Farao.
donna le pouvoir.
Farao akampatia uwezo wala mamlaka
Mais il leva Joseph jusqu'au trône.
ya kwamba amuinue tena mpaka juu,
Et il lui dit, seul mon trône qui sera au-dessous de toi.
na akamwambia ni huyu tu, hakuna tena mwingine anaweza kuwa juu yako,
Kaka trône na ngani kozala likolo na yo.
mpaka tu hiyo troni yangu ndio itakuwa juu yako.
Genèse 41, verset 40, vous allez lire après. Si vous avez droit, vous allez vérifier dans ta maison. Il s'établit sur son maison et sur tout le peuple obéit et les ordres. Le trône seul m'élèvera au-dessous de toi. C'est-à-dire un pouvoir sous l'autorité du trône qui travaille mais sans rendement.
Ni kusema nguvu wala uwezo na mamlaka moja kwa ajili ya kuitumikisha kwa hiyo.
C'est Pharaon découvrit l'étoile de Joseph
Farao akaenda kugundua hiyo nyota ya Yusufu
et il donne l'autorité de tout et l'ordre même sous le peuple.
na akapatia sasa uwezo wala mamlaka juu ya kila kitu, hata juu ya mataifa.
Mais Pharaon domina sur l'étoile de Joseph.
Lakini Farao alikuwa akitawala juu ya nyota ya Yusufu.
Joseph dit à ses frères, là, à Genèse 50, 24, Joseph dit à ses frères, je vais mourir, mais Dieu vous visitera.
Na Yusufu akamwambia kaka yake, nitakufa lakini Mungu atawatembelea
Il vous fera remonter de ce pays ici.
na atawatosha katika hiyo mji,
Et dans le pays juré que l'Éternel a donné à nos pères Abraham, Isaac, Jacob.
na mtaenda katika mji Mungu alipompatia baba yetu, lakini msiache mifupa yangu
Mais ne laissez pas mes os ici quand l'Éternel vous visitera.
hapa wakati Mungu atakapowatembelea.
Signifie l'élévation que Joseph a accueillie.
Ni kusema kuinuliwa Yusufu alipokuwa nao
Ce n'était pas une bonne visite, bénédiction.
haikukuwa baraka mzuri,
Parce qu'il a demandé qu'on puisse enlever ses os, amener ses os dans le temple.
kwani aliomba ya kwamba watoe mifupa yake na kuibeba katika mji.
Je suis venu dire à quelqu'un, et si quelqu'un est au-dessous de toi aujourd'hui, et si quelqu'un est au-dessus de ton étoile,
Nataka nimwambie mtu, na kama mtu iko juu yako leo, na kama mtu iko juu ya nyota yako,
si dans ta famille, dans ton quartier, dans ton avenir, quelqu'un travaille avec ton étoile, aujourd'hui je vais détruire l'alliance qui vient donner l'autorité de travailler sur toi.
kama ndani ya familia yako wala ndani ya ukoo, kama kuna mtu anatumika na nyota yako leo, nataka kusema ya kwamba naenda kutoka,
Même si tu crois que Dieu est en train d'avoir l'argent, tu n'es pas venu parce qu'il y a quelqu'un qui est au-dessus de toi.
hata kama una haja ya kupata pesa, haubarikiwe, kwani kuna mtu iko juu yako.
Même
Tu sens que tu es béni.
Hata unajisikia kwamba unabarikiwa.
Joseph ici, il était béni.
Yusufu alibarikiwa,
Mais pourquoi il a demandé, il a dit à ses frères, il a prophétisé.
lakini kwa nini akaambia wandugu yake andika tabiri ya kwamba wakati Mungu atakapowatembelea, ya kwamba Mungu hakuwatembelea?
Quand l'Éternel nous visitera, Sylvie, l'Éternel n'a pas nous visité. Oh, nalobi na moto moko, soki nano Nzambe avisita yo, akovisite yo lelo.
Namwambia mtu mmoja, kama Mungu hayakutembelea hata atakutembelea katika siku ya leo.
Nazoloba e nazorepete.
Niko nasema na niko nayarudilia,
Oh, soki nano Nzambe avisite yo, akovisite yo lelo.
kama Mungu hayakutembelea hata nikwambia kwamba atakutembelea kwa siku ya leo.
Écoute internet dans Esaïe 40 10 wana nzambe.
Tunaenda katika
Mpona awa nde nakangi Bible. Oh,
Isaya 10.
ngai Nzambe apamboli nga.
Mungu ananibariki, Mungu akubariki.
Nzambe apambola yo. Esuki kaka na kolia.
Inaishia kwa kula.
Mpo Baswahili balingi kolia, balingi moziki, Bakongo balingi maboko makasi kokanga mbongo.
Baswahili wanapenda kula, wanapenda raha. Bakongo wanapenda mikono nguvu kufika.
Ekonomi, soki okufi baye kosala inventaire ya biloko, bakangi porte, basengi mwasi na fungola, okanga porte wana, okanga porte wana, bopia bopesa fungola na bana bakomi étranger.
Kama unakia kufa, wanakia tafuta kila kitu yako, wanafunga milango, wanatia mwanamke alitoka nje na uende. Wewe ufunge ile mlango, mumpatie ile funguo. Watoto wanakuwa wapi?
Tata mwasi ozali awa, mama kulutu ozali awa, tata kulutu okomi mpe pasteur, ti lelo olandelaka biloko bandeko no bakufa.
Kama uko hapo, mama kurutu, wewe pia unakuwa pastor. Mpaka leo unaangaliliaka vitu ya bandugu wako walikufaka na bele banakufa.
Genèse 40, 10 nous dit, Ésaïe 40,
Yo aza na avenir te, ye aza na avenir te,
Wewe hauna venir, matokeo wala kitu, hauna nyota pia.
oza na étoile te, oza lokola Jacob akoki kotika étoile na ye na se ya makolo ya Labani likolo ya basi kitoko.
Uko kama Yakobo anaenda kupeleka nyota yake kwa Labani kwa ajili ya wanawake wazuri, kwa ajili ya wanawake.
Bato ebele bateki étoile likolo ya mwasi kitoko, basi ya démarche, basi nde baolia mbongo, yo ozolia te.
Wanawake banatembea, wanawake banakula pesa yote, wanawake familia yake banakula.
Famille ya mwasi ezolia mbongo, yo ozolia te. Mwasi aza monene, yo okonda.
Mwanamke ananenepa, wewe unagonda.
Omona moto aosala mbongo ali na teinture misala.
Mtu yuko anatumika pesa pesa, lakini angalia rangi ya sura.
Tobetela Yesu maboko.
Amen, amen, amen.
Entre temps ozotala moninga aza na elongi ya marque nini?
Na uko naangalia ndugu yako pembeni yako, sura yake kuwa hii sura ni kama banakokota kokota mafuta yote inabakia ya mapafu.
Elongi ya moto oyo babendi-bendi ye nyonso. Yesu omoni bato baye na lopango, bato baye na lopango, bato balingaka nga nde nalingaka yo.
Batu wanakuya kulupanga, batu wananipendaka. Nani anakupendaka wewe?
Bazoya nde kolia tonge ya wali, bazoya nde koluka fufu, bazoya nde osunga bango étoile na yo etravaille, epesa bango mbongo.
Banakuya ndio kukula hiyo mafino, banakuya kutafuta tonge, banakuya juu wewe ubasaidie nyota yako ibasaidie, ibapatie bao pesa.
Kala tozomba na Kinshasa, mbongo, mbongo, mbongo ebima.
Wakati anafika sasa, bana bongo pesa pesa, faranga itoke.
Servitude.
Utumwa,
Étoile noko récupérer yango.
nyota yako utaichukua ndani ya siku 3, utachukua siku 3, utachukua namba yako na nyota yako.
3 jours okorécupérer étoile. 3 jours okorécupérer.
Ésaïe 40, 10 nous dit ceci. Voici le Seigneur, l'Éternel vient avec puissance. Il domine par la force de son bras.
Amen.
Voici, son salaire vient avec lui et sa rétribution devant lui. Amen.
Nani ayaka na salaire? Réponse yango. Nani ayaka na salaire?
Nani anakuyaka na malipo?
Le Seigneur vient avec le salaire de sa puissance.
Ni Mungu ndio anakuya na malipo.
Alléluia.
Amen.
Je viens dire à la salle,
Nataka kuambia chumba wala mkutano,
étoile na yo eza important.
nyota yako ni ya thamani.
Le temps de travail pour toi est arrivé.
Wakati wa kutumika kwako pia kwa ajili ya kulipia kutumika kwa ajili ya nyumba yako, muda ndio hiyo.
Le temps de travail pour ta maison est arrivé. Okoyoka moto mosusu, nazali, naza nalingi nasala eloko moko, projet moko boye, il faut nabengisa leki na nga, il faut nabengisa noko, il faut nabengisa yaya.
Utasikia mtu anasema nataka fanya kitu fulani, inabidi niite mloko yangu, acha niite muyomba, shangazi, tateto bakuye.
Tika nabetela lisolo ndenge nga nazwa baku.
Acha nikwambie habari leo.
Nga tikela banoko na ngai, nabengi bango na Kisangani ti Kinshasa.
Naita bayomba yangu kutoka Kisangani bafike Kinshasa.
Natikeli bango ndako, biloko nyonso, baki kolala na église.
Na bachia nyumba bakauzisha yote, mie naenda lala kukanisa, banauzisha TV, manguo na mabibilia banaiuzisha.
Bateka nyonso, bateka tu, batelevizio, bambeto, bilamba na ngai, biloko na nga, babible na babible. Nayebi so batekelaki babible, bato ya nguba, onayebi te.
Sijue kama baliuzisha Biblia kubatu wanashaka kalanga.
Moto oyo olingo mingi obengisa eza bien.
Mtu mwenye anampenda sana kumuita ni vizuri.
C'est le temps que ton étoile d'abord travaille pour toi.
Ni wakati kwanza tena nyota yako itumike kwa ajili yako wewe peke.
Et je veux que tu puisses avoir appétit de manger dans ta maison.
Inabidi kwanza Tumika juu ya nyumba yako.
Et commence à avoir l'appétit pour manger dans ta maison.
Anza kwanza kuwa na haja ya kula kwa ajili ya nyumba yako.
Na kati ya ndako ozoliaka te.
Nyumba yako haukulaki.
Ozaka gentil.
Uko tu bonjour kaka.
Bonjour grand frère. Bonjour maman.
Bonjour Yomba.
Eh bonjour.
Eh bonjour shangazi.
Eh bonjour Seigneur.
Eh bonjour semeki.
Bonjour mon frère.
Bonjour semeki.
Et chaque bonjour, tu fais sortir l'argent.
Na bonjour yote unatosha dola.
Et Jacob a fait travailler.
Yakobo akatumika.
Il a travaillé son énergie. Il a travaillé son temps.
Akatumika na nguvu yake.
Il a travaillé dans sa vision.
Akatumika muda wake.
Les visions que Dieu lui a données pour son intérêt.
Akatumika kwa maono yake. Na vyote Mungu alipompatia kwa ajili ya haki yake, lakini akatumika kwa ajili ya Labani.
Il a travaillé pour Laban. Laban pouvait lui donner, proposer tout.
Alipaswa kumpatia yote.
Mais il a commencé par proposer.
Akaja kumwambia,
Quel sera ton salaire?
salari yako itakuwa ngapi?
Yoka likolo solinga mwasi na famille wana.
Ulitaka penda mwanamke kwa hiyo familia unakosa jibu.
Ozangi réponse. Yoka yo.
Sikia.
Te na travailler kaka. Na travailler kaka.
Utatumika tu.
Jacob.
Yakobo wewe.
Betela Yesu maboko papa.
Pigia tena moja Yesu Kristo mikono.
Personne ne travaillera à perte.
Hakuna mtu atatumika kwa bure.
Na ye na défi moko.
Na kuja na kitu kama kusema
Toza na droit ya koperdre te, mpe toza na droit ya kobungisa te.
hatuna haki ya kupoteza wala ya kupitiza bure.
Tala kobungisa esi eleki.
Wakati ya kupitiza bure ilishapita.
Le temps de perdre est déjà passé.
Vitu ya kupoteza ilishapita.
Le temps de travailler pour les autres est déjà passé.
Muda wa kutumikia watu inapita.
Nous sommes dans notre temps.
Tuko kwa muda wetu, na kwa hiyo muda tutatumika kwa ajili ya manyumba zetu na tutatumika kwa ajili ya mwili wetu, na inabidi upate pia kiu ya kula.
Et dans cet temps, tu dois travailler pour ta maison. Et tu dois travailler pour ta santé. Et tu dois avoir l'appétit de manger ta nourriture. Mange ta nourriture avec l'appétit.
Kula chakula yako, kula kabisa.
Joseph, on lui a donné seulement salaire de la nourriture.
Yusufu akampatia hiyo salari ya chakula.
Dans l'étoile ya Joseph.
Angalia nyota ya Yusufu.
Kolobaka nga naza Joseph.
Asema mie ni Yusufu eh?
Oza Joseph ozwaka me mbongo ekendeke wapi?
Yusufu unapataka, lakini pesa yako inaendaka wapi?
Ozopesaka bana kombo, ozozwaka bakombo bato.
Uko napana majina kwa watoto wewe Yosefu.
Kolanda kotala ndenge basukaki.
Angalia sasa maisha yako jinsi balimalizika.
Beta maboko na.
Piga tena mikono kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Kolobaka yo oza Joseph ya libota.
Wewe ni Yusufu ya familia.
Joseph ani.
Yusufu ya nini?
Kuna papa na ye na mama ye, kuna papa na ye azwi nzala na bandeko na ye.
Baba yake na mama yake na bandugu yake njala banakia kuuza.
Baye kosomba. C'était pour déplacer seulement pour la nourriture.
Ilikuwa tu kutoka kwa ajili ya kwenda tafuta vyakula.
On doit avoir la vision au-delà.
Inabidi kuwa na maono juu tena kubwa.
Okika kotravailler mpo oliaka oliaka.
Usiende tu kutumikaka juu upate ya kukula na uze lipapa.
Ekomi lokola famille politique.
Inakuwa tu kama familia moja ya kisiasa.
Ya politique mpenza.
Kisiasa.
Oyebi ke bakobenga yo igwe.
Anasema watakuita Igwe.
Yo, bato baye na ntongo.
Igwe. Batu wanakuya asubuhi.
Tolefe aswa. Et tolefe aswa.
Sema naikala anaweza kuikala.
Yo pasteur, okolala ti 8 heures, ti 9 heures.
Wewe mfalme utalala mpaka witela neve.
La Bible dit Jésus sortait très tôt matin
Anasema Yesu alikuwa anatoka asubuhi mapema kwenda kuomba.
pour aller prier. Pour très tôt matin, chercher l'étoile du matin.
Asubuhi alikuwa anatafuta nyota usiku.
Travailler la nuit et le matin quand il va arriver devant le problème, il a des solutions à la main.
Wakati atafika mbele ya shida, kutakuwa jibu hapo hapo, kwani alitumika pia usiku.
Parce qu'il a travaillé la nuit. Ici, Jacob a travaillé la nuit pour Laban.
Yusufu akatumika usiku kwa ajili ya Labani.
Na lingala be pour tata mokilo.
Anasema juu ya shemeki yake mukwe, papa baba mukwe, ba mukwe.
Tata mokilo. Entre tata mokilo azoso 7 ans.
Bwa mukwe anakamata mwaka saba, mwaka saba.
7 ans. 14 eza moke.
Mwaka 14 kidogo.
Nalobi na motu moko.
Naambia mtu mmoja, kama alikuja kupita utapita.
Soki oyaki apo oleka okoleka. Soki oyaki apo opambwama okopambwama.
Kama alifika kwa ajili ubarikiwe utabarikiwa.
Soki oyaki awa po otonga okotonga.
Kama alikuja kwa tanyamala utatanyamala.
Soki oyaki mpo na voyage okovoyage.
Kama alikuja kwa ajili ya safari utasafiri.
Soki oyaki mpo okende poto okokende poto.
Kama ulikuja tu uende Ulaya utaenda Ulaya.
Soki oyaki mpo osala misala okosala misala.
Kama ulikuja tu utumike kazi utatumika.
Soki oyaki mpo ovanda okovanda. Mais soki oyaki mpo ovanda te.
Kama kuikala utaikala. Lakini kama ulikuja kwa usikale na baki.
La Bible me dit, la Bible me dit, Jacob, il a étudié après la vie.
Biblia inaniambia Yakobo akaangalia akaelewa.
J'ai travaillé dans le Père.
Anasema natumika kwa bure.
Alamusi basi na ye.
Akaamsha wa bibi yake, tunaenda usiku wa leo, tuko tunaenda, hatutalaka baba yenu Labani.
Tozokende butu ya lelo. Tozokende. Tokolaka Laban te. Nayebi ke oza gentil, olaka bato ebele.
Najua wewe unaisaka laka, naenda tenda kesho, uko hapa huyo huko Ulaya,
Nakei poto. Ozali koloba oza na poto te. Nano okoma na poto te, tu dois
Yako iko wapi?
Mwasi no kombo na ye bien na finance.
Mbele ya bwanako. Na iko nakupatia pesa na utukufu na kuinuliwa na kutawala kila kitu.
Nazoloba bien na gloire. Et nazoloba bien na élévation. Nazoloba bien na possession ya mabele. Nzambe akosalela yo oyo okanaka te.
Mungu atakutendea yenye hakukuwa na wazia, kwani maono yako haiko hivyo, lakini kizi muda wa Mungu inaenea, mambo yako yote yatakulipa.
Même vision na yo eza bongo te. Mais lokola ta ya Nzambe ekoki, mpo Nzambe azoluka kofuta yo. Osengaki Nzambe signe ya eloko moko, Nzambe azopesa yo yango.
Unamtumikia Mungu, alama ya kitu moja, na Mungu yuko naenda kupatia.
Est-ce que tokoki kotelema mpo na posa prière?
Alamu utamtumikia Mungu.
C'est la vérité. Totie maboko likolo biso nyonso.
Tutie mkono wetu sisi sote juu.
Koloba te mpo naza pasteur, moto babengi ye Jacob.
Usiseme kwamba mimi ni mchungaji sitatia mkono wangu juu. Sote juu.
Jacob, serviteur puissant, mpe makasi, pikiliki.
Yakobo mtumishi mwenye nguvu, na alikuwa tena na uwezo na nguvu, alikuwa na nguvu yote,
Mais là-bas asisaki ye un occultiste asisaki ye mayele.
lakini Labaka mmaliza akili.
Soki oza na relation na motu moko, okende kosengaka mbongo 50, okendeke kotravailler, mpe akosaka yo, changeaka baprogramme.
Kama una uhusiano na mtu unaendaka kulomba lomba lomba na anatumika, unatumika na anaenda kubadilisha mambo, leo utaenda kuikataa.
Lelo korenoncer. Loba: Nzambe,
Ambia Mungu, Mungu, niko mbele yako, niko mtumishi wako, mjakazi wako, niko mtoto wako.
naza liboso na yo, naza mosali na yo, naza mwana na yo. Lelo na renonce na baliasi nyonso ya marché nasalaki,
Leo nakataa na makano yote ya pesa, nikuwe na pesa, nipate malipo, nipate barabara penye pesa.
nakoma na mbongo, nazwa salaire, nazwa basi ya mbongo. Namoni nabungisi étoile na ngai,
Naona napoteza nyota yangu, nyota yangu inanikimbia.
étoile na ngai ekimi ngai. Lelo na renonce na baliasi nyonso ya moto nyonso
Leo nakataa alianza yote ya kila mtu
oyo avandi likolo ya motu na ngai, oyo azocontrôler étoile na ngai,
mwenye anakaa juu ya kichwa yangu, mwenye iko na tawala wala kuangalia taa yangu, ikuwe nani ndani ya familia,
azala nani na kati ya famille na ngai, azokwesa miti, akwesa baétoile, nazodétruire yango.
iko naangusha manyota, niko na yaribu, anda kuharibu, anda kuharibu, anda kuvunja, vunja.
Alebanda kobebisa butu nyonso. Oyo avandi likolo, oyo azoluka yo, oyo azoluka étoile, étoile.
Nani anatafuta nyota yako?
Nani azoluka étoile?
Nani anatafuta nyota yako?
Nani azoluka étoile?
Nani anatafuta nyota yako? Kwa jina la Yesu.
Nazoyoka yo te.
Sija kusikia.
Oyo ezali ta ya komba wana alingi kaka kozwa étoile na ngai?
Hii ni muda wa nyota yako. Nani ule anataka kamata nyota yako?
Nani?
Nani?
Oh Jésus, oh Jésus, oh Jésus, oh étoile.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nyota irudie.
Nazo réclamer étoile na ngai, nazo réclamer étoile na nani?
Nyota yangu irudie. Nyota yangu. Nani?
Nani oyo azwi?
Nani? Yes.
Yaya, eza après midi, eza délivrance.
Iko magharibi ya ufungulivu.
Poso alifuta zonga na place na yango.
Jupate, inabidi nyota yako irudie pa nafasi yake.
Étoile na yo eza na se ya autorité ya mutu,
Unaona nyota yako iko chini ya uongozi wa mtu, hautaweza kuyaacha.
okoki kotika yango te. Bato ebele bazovwama, bazokoma na mbongo.
Watu mingi wanaendelea mbele, wanakuwa na mapesa.
Farao ate nani, Joseph atombolaki Egypte,
Yusufu akainua Misri,
économie ya Egypte etombwamaki.
pesa za Misri zikainuka.
Bandako nyonso Joseph azalaki kolala
Manyumba zote Yusufu alikuwa analala ilikuwa ya leta, ilikuwa ya gouvernement.
ezalaki ya leta, ya leta, ya gouvernement. Honneur nyonso bapesaki ye
Ile heshima yote walipompatia ilikuwa ya government.
ezalaki ya leta mpo abongisa gouvernement na bango.
Juu atengeneze government yao.
Yo oza caterpillar ya famille na yo te, yo oza caterpillar ya avenue, ya quartier na yo te.
Wewe hauko mtumishi wa watu ya familia yako. Wewe hauko caterpillar ya vile ya familia yako.
Te otravaillaka, otravaille, travaille, travaille.
Wewe unatumika, mimi natumika.
Koko caterpillar soki ezwi prépare facile te.
Kutengeneza ni ngumu.
Okokuta ngo na bazamba abandonné. Mpona nini?
Utakutana hayo kupori banaiachilia, kwani bateri yake iko bei kali.
Batterie nango eza cher, batterie nango eza cher. Yo oza caterpillar ya Yesu, oza ya bato te, oza ya bato te.
Wewe ni caterpillar wa Yesu, hauko ya batu, hauko wa batu.
Lelo okobundisa, okobundisa mutu nyonso oyo azoluka étoile na yo po asalela yango mpona intérêt na ye.
Leo utatoa, utapiganisha kila mtu mwenye anatafuta nyota yako, jua itumikishe kwa Ajili ya faida yake.
Nao récupérer étoile na nga.
Niko naenda kamata nyota yangu.
Mutu nyonso avandaka wapi?
Kila mtu anaikuwaka wapi?
Abombanaka na mai, abombanaka na zulu, abombanaka wapi?
Anafichamaka kumai, anafichana juu, anafichana wapi?
Abombanaka na quartier, akonzaka quartier.
Anafichana kumkubwa, anaongoza mkoba.
Lelo nazobotola étoile na nga.
Leo leo niko na mnyang'anya sasa étoile yako.
Toke, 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 toke. Roko baba reke mayazaya. Yesu oza malamu, Yesu oza malamu, Yesu oza malamu, Yesu oza malamu. Papa azalaka nani na kati ya quartier?
Naenda kutosa, tena ninatumikisha katika jina la Yesu.
Azoutiliser
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, naenda natumika mchana,
étoile na ngai, étoile na ngai oyo. Meme na butu miso na ngai ezozwa pongi te.
usiku tena sipate usingizi.
Yaya,
Ndugu yangu, unatumika pia mingi.
otravaille mingi. Ya Jésus oyo te. Apocalypse
Ufunuo inasema hivi,
alobi nyoka moko,
akasema nyoka moja dragona, kazi yake
kombo na ye dragon, mosala na ye azalaki na mosala mosusu te.
hakuwa na kazi nyingine.
Yoka exemple oyo napesi elongi na ye,
Naona wanaandika kwa sura yake, iko anafuata bwana yake.
azolanda mobali na ye. C'est question de ton étoile.
Ni swali ya nyota yako.
Nani azosalela ngo?
Nani iko natumikisha nyota yako?
Nani azosalela ngo na intérêt na ye?
Nani iko natumikisha nyota yako kwa intérêt zake?
Ye azozwa salaire, yo ozozwa salaire te.
Ye anapata malipo, lakini we haulipiwe.
Ozobeta maboko, ozopupola, ozokata maboko ya motu nyonso oyo asimbi étoile na maboko na ye kata.
Uko naenda kata kata kukata kata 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 mikono yote yenye inashikilia nyota yako. Pokea neema.
Mama,
Mama,
olingi mobali na yo? Olingi mobali na yo?
unapenda bwana yako?
Olingi mwasi na yo? Yo oza pasteur.
Wewe ni mchungaji.
Est-ce que bokoki kolibérer parole ya joie? Yo olibérer pa mobali, mobali alibérer pa mwasi. Tout de suite.
Unapasha tosha maneno ndani mwako, ambia bibi yako na bibi yako ambie bwana.
Ya kitoko, loba na bolingo.
Ya mzuri, mwambie mambo inatoka ndani ya roho yako.
Yemba. Yemba nzembo bolingo, yemba nzembo bolingo, yemba nzembo bolingo, yemba bango nzembo bolingo. Yembela bango nzembo bolingo.
Ubaimbie nyimbo ya mapenzi ya mabibi na bwana,
Nzembo ya bolingo.
ya upendo ya wapenda nao.
Ye oyo bolingo na ngai oyo nalotaki yango na ndoto
Ubafuate,
Fukama. Katikati fukama.
shuka katikati yako.
Papa, oyebi pourquoi natindi epa mwasi na yo? Oza pasteur.
Papa, unajua kwa nini nakutuma pembeni ya bibi yako? Wewe ni mchungaji.
Soki Nzambe te kasi oza te. Soki Nzambe te kasi oza te.
Ingelikuwa Mungu kama wewe hauko.
Na mama confirma. Diable asalaki tout.
Shetani alifanya yote.
Mais Nzambe alingi yo.
Juu Mungu anakupenda.
Dieu me dit, osala offrande ya reconnaissance.
Mungu ananiambia ufanye sadaka ya tendo la shukrani.
Namemi yo epa mwasi no mpo na vie.
Anakubeba pembeni ya bibi yako juu ya maisha.
Mwasi oyo asambelaka Bobondela mama wana. Bino mibale bobondelela mama wana.
Niye bawili muombee ule mama.
Bandeko, bolanda ngai.
Unipate kwangu.
Oko yela yaka. Tu peux t'approcher.
Wewe kuya kwanza mama.
Bana baza wapi? Benga bana no bakita pembeni.
Batoto bake bupite huko.
Bakitesi. Baza wapi? Mpo na nini oye na bana te?
Batoto biko kunyumba.
Mpo na nini ya mosika okole, il faut tinda bato na ndako après milulu. Akozwa bitumba, mopepe ya maladi na ndako ya bana.
Kisha mkutano anaweza atapata vita ya magonjwa kwa watoto.
Nzambe alingi arestaurer ndako na yo.
Mungu anatoka kurudisha tena upya nyumba yako.
Nzambe alingi arestaurer makambo ya sika na ndako na yo.
Mungu anataka tena kulisha mpya.
Opesaka dîme? Yo opesaka dîme, ofutaka dîme?
Wewe unalipaka moja ya kumi.
Luka pasteur okende kofukama liboso na ye.
Tafuta mchungaji wako uende kushuka mbele yake.
Kende kofukama, nga nazosala mosala.
Wewe shuka tu mbele ya mchungaji yako.
Nzambe alingi arestaurer ye.
Mungu anataka tena kumrestore.
Azalaki béni, mais alingaki na bitumba.
Alikuwa mwenye amebarikiwa sana, lakini anapitia vita.
Sikoyo Nzambe alingi arestaurer.
Lakini Mungu anataka tena kumrudisha tena Nyumba yake mzima.
Ndako na ye mobimba. Il faut basali bakende kobondela epai.
Inabidi watumishi waende kuomba kwake.
Fukama, aza papa, fukama.
Shuka chini, yeye ni baba.
Omoni pasteur aza pembeni na yo.
Unaona huyo mchungaji yuko pembeni hapa.
Nalingaki naloba kaka.
Nilitaka tu niseme.
Mwasi no aza zungu. Esika baolamba biloko.
Bibi yako ni chungu.
Siki mpo yo ozala bien, il faut ye alamba biloko.
Jua ukuwe vizuri, Inabidi yeye apike chakula. Bibi ni chungu, inabidi apike chakula kwani wewe ukuwe mzuri.
Mpo yo otombwama, il faut ye asangisa ba épices.
Jua uinuke, Inabidi achange change maviungo.
Mwasi na yo wana.
Bibi yako ule.
Aza matata.
Iko matata.
Aza na zuwa.
Iko na wivu.
Aza bien.
Iko tena mzuri.
Ye nde asimbi.
Yeye anakamatisa chungu. Batoto beko wapi? Batoto beko kunyumba.
Sikoyo naza na temps te. Est-ce que Nzambe alobaka bino ke bokata kobota? Nazoloba boye, église.
Nasema hivi kanisa, tushukishe kwanza.
Nzambe nde atindi bino bokata kobota.
Mungu njo anawaambia mfunge kuzaa.
Namoni mwasi singa.
Naona mwanamke kamba.
Sikoyo nazomona epai na yo mobali eloko ezolongwa, ezokota, mais ezozonga.
Niko naona kwa bwana kitu iko natoka lakini iko narudia. Hiyo ni mbegu, mbegu iko natoka tena inarudia.
Singa batie na loboko.
Kumbe singa wanatia kama ile yenye wanalobaka nao samaki ndobani.
Lokola ndobani, comme Namoni yango na loboko na yo.
Ninaona ndobani kumkono yako.
Natuni Nzambe nde atindi bino bokata kobota.
Nauliza Mungu, nauliza tena nyie, Mungu ndio anabatuma.
$200.
Utakuya na 200 dollars.
Ya amende. Yo oza
Ya amende, wewe ni mtumishi wa Mungu. Wewe ni mtumishi wa Mungu.
Nzambe alobelaka yo mpe mpo na mboka.
Mungu anakuambia Matoto nguvu nguvu.
Batoto ya makasi. Bana mibale mapasa balingi kobotama, yo rejeter.
Batoto mbili ba mapasa walitaka zalika, wewe
Mapasa trois fois, bolota mapasa trois fois. Ya suka
Namaliza.
Papa, amende, nga nazosenga amende.
Nasema amende ya 200 dollars Kuna zawadi ya Na mandoto.
Na bandoto. Ozosala nango nini?
Uko nafanya nao nini sasa? Alobi azosala yango eloko te.
Ya yo, eza ya yo.
Ni yako.
Eza ya yo.
Ni yako.